Karibu kwenye Mduara. Masuala ni mengi ambayo yamekuwa yakifanyika wiki nzima. Ni kuanzie na moja mbili tatu ambayo yamekuwa yakifanyika wiki hii, pamoja na taarifa kubwa. Hii ndio kubwa zaidi. Nchi ya Uganda imeingia kwenye uchaguzi ambao unasubiriwa wa Rais Yoweri Museveni, Kaguta Museveni unasubiriwa kwamba atashinda, huku uchaguzi ukikumbwa na giza la mitandao na vyombo vya habari. Mpinzani wake mkuu ni Bobi Wine, kule ni Uganda. Humu nchini kubwa zaidi ambalo limefanyika ni kwamba ODM ilifanya mkutano kwa mara ya kwanza akiwa kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga alifanya mkutano wa hadhara eneo la Kamukunji ambako hayati Raila Odinga alikuwa na mazoea ya kufika wakati kuna purukushani ndani ya chama, na sasa kuna purukushani kubwa ndani ya chama cha ODM. Lingine ambalo limefanyika wiki hii na ni kubwa ni kwamba hatimaye wanafunzi wa gredi ya 10 wameanza kufika shuleni. Idadi kubwa hata hivyo inakisiwa kuwa haijaweza kufika shuleni, haswa wale wa kule nyanjani. Nyingine ambayo ni kubwa imefanyika wiki hii, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi anakabiliwa na wakati mgumu baada ya kufikishwa kotini na vile vile kubomolewa maeneo ambako anasema amekuwa akikodi kutoka mwaka 1994. Baadhi tu ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii yote. Sasa ndio mduara unaanza sasa.
If people don't have money to remain at the polling station, you'll be there like a dormant people. Vote and go home. You will not count the votes. You will not see the votes you are going to count. The machines are going to count the votes. Don't expect, don't even think a day that Byabakama will announce Bobi Wine. President Museveni, who's on chair, will still remain in chair. Never think on any day that Museveni will leave this power by voting. No, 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 no. Don't waste our time.
Ukiwa unajiuliza nani huyo? Huyo ni mshauri mkuu wa rais wa Uganda Yoweri Museveni. Anaitwa Yiga Wamala, akisema kwamba hata akishinda Bobi Wine hatatangazwa kuwa mshindi. Rais Yoweri Museveni ataendelea kuongoza. Amesema majuzi. Ni picha zake ambazo zimejitokeza sana leo mitandaoni, taswira ambayo iko kule nchini Uganda. Ndani ya studio zetu ninao madaktari wawili ambao ni wachambuzi wa siasa za kanda. Hii leo ninaye Luchetu Likaka ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile Dr. Daniel Kanchori. Mara ya mwisho tukiwa naye hapa hakuwa daktari, sasa ni daktari Daniel Kanchori ambaye ni wakili na vile vile mwanamikakati wa masuala ya karibuni kwenye studio zetu.
Asante sana.
Asante.
Wiki yenu makuu ambayo yamefanyika kokote ambako ulikuwa?
Mimi nimetoka sehemu za Kajiado, nimefurahi kuwa hapa NTV. Pale ni mambo ya back to school. Ndio inaturamba watu. Unasikia una mwanafunzi anaenda shule ya upili ile inaitwa senior secondary, inaitwa Turkana, aende akuwe anarudi anakuja nyumbani. Hayo ndio maajabu tumeona.
Kwa kimombo day school.
Day school.
Shule za kutwa. Wengi Kajiado, sababu tumefanya taarifa haswa Machakos na Kajiado, kuna wengi ambao hawajaripoti shuleni. Sijui kama umepata zile taarifa.
Wengi sana. Kwanza kabisa ukosefu wa karo, ya pili hiyo sitofahamu ya kwamba wanafunzi wanapelekwa shule za kutwa pahali mbali sana. Na unasikia tunasema tunaenda Singapore, kuna ile kitu inaitwa geomapping. Maana ukiona kwamba mwanafunzi ni day school, zamani hatukuwa na kompyuta, lakini hiyo haingewezekana. Lakini sasa tuko katika wakati wa teknolojia na maajabu kama hiyo inafanyika. Hiyo ndio inasikitisha zaidi.
Daktari, kwenu Nakuru na Nairobi, najua unaishi Nairobi na Nakuru. Kipi kikubwa ambacho kinafanyika?
Kwangu lile ambalo limeniguza sana ni kwamba vyombo vya dola hasa machifu kule upande wa Njoro waliweza kuhusika kwa kifo ya kijana mmoja, na hilo ni jambo ambalo limeweza kusikitisha sana kule Nakuru. Hiyo ndio wasiwasi mkubwa. Lingine kitaifa, swala ambalo ninaguzia ni kwamba wale wenye Wakenya kutoka kaskazini ambao huenda wanakumbwa na shida ya njaa inanipa wasiwasi na kwamba heri serikali iaje kupeana ahadi, waanze kutimiza wajibu kuhakikisha kwamba Wakenya hawa hawawezi kulala njaa wala kufa kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
Haya, tukiwa na madaktari hawa wawili kwenye studio zetu kule nchini Uganda, tuna mwanahabari Priza na jina kweli hili ni kama langu Mwitiriri Nuwamanya kutoka nchini Uganda. Priza, I don't know what is happening in Uganda. Could you just brief us of What is happening as at 7 p.m. this evening?
Well, habari za jioni watu wa Kenya. Naitwa Priva Elvaz Nuwamanya. So my name is Priva Nuwamanya. Very tricky accent, but I can understand. So just to give you a brief recap of how election day went here in Uganda, for the most part, there was a voter early turn up for most polling stations. We saw registered voters showing up to these polling stations as early as 6 a.m. in anticipation that the voting process would actually begin from 7 a.m. and officially close at 4 p.m. Unfortunately, while some polling stations did receive the polling materials in time, we did see that at certain polling stations, the polling materials arrived very late. Some even arrived past midday. And also we got to see that there was the failure of the biometric voter verification kit system. It was the very first time Uganda was incorporating the BVVK system in their elections. And unfortunately for us, that was an embarrassment. It failed as early as 10 a.m. And we got to see the Electoral Commission Chairman, Justice Simon Byabakama, come through and say, you know what, this has failed, so we're going to revert to the usual way of how we used to conduct our elections. So that means people now were checking their names in the National Voters Register and then ticking on the usual way, the manual way of you get a ballot paper, you tick against the candidate that you want to send to Parliament, and then you drop it in the ballot box.
All right, thank you very much. I truly appreciate. We'll keep tabs on what is happening in Uganda in a short while. Tutaendelea na Priva ambaye ni mwanahabari wetu kutoka nchi ya Uganda kwenye NTV Uganda, majirani wetu ambao tumekuwa tukifanya kazi nao kwa muda na tunawaita madada zetu. Nije kwako na nianze na wewe. Nchini Uganda, hali ambayo tumeshuhudia wiki hii yote ni ya maajabu. Nchi ambayo iko kwenye, wanasema wako kwenye demokrasia, wamefunga mitandao. Hili utalionaje?
Kangagu, niseme kwamba tusitarajie tofauti na yale ambayo tumeweza kuyasikia, kwa sababu majirani wetu ndio wamekomaa kiasi upande wa kiuchumi, lakini upande wa demokrasia wamefeli ama wameweza kuturudisha nyuma sana, kwa sababu tumeona vile wapinzani wanakandamizwa, tunaona vile vyombo vya habari vimekandamizwa, tumeona internet ikifungwa. Na tabia hizi mimi kwangu sioni kwamba ni tofauti na mwenendo ya huyu mzee ambaye ameongoza Uganda kwa miaka 40. Ukumbuke kwamba Museveni aliingia kupitia kwa mtundu wa bunduki, na huenda haamini kwamba kuna mtu yoyote ambaye anaweza chukua uongozi kwa kupitia kwenye hali ambayo tunasema demokrasia, kwa sababu hii demokrasia ya majirani wetu ni demokrasia ya mdomo wala si ya matendo. Na tumeona yale matendo ambayo yameweza endelea kufanyika kule mjini Uganda ni kwamba hamna demokrasia, kwa sababu wale ambao ni wandani wa rais wameweza kutumia nguvu kupita kiasi kukandamiza wapinzani. Hasa tunaona kwamba hata wale ambao wako karibu wanaona kwamba vipi watamwamini kijana mdogo kuchukua hatamu ya uongozi, ila Museveni yuko bado yuko hai, na huenda Museveni ataongoza Uganda hadi milele. Ataondoka tu kama ni ile kifo, wakati ambapo Mungu amesema basi aweze kuondoka.
Wakati wa kifo chake. Daktari Daniel, Uganda, mimi nimekuwa miaka yangu yote yote ya utoto wangu na sasa mimi nimefikisha miaka ya uzee kiasi, nimemwona rais mmoja, na hawa ni majirani wetu sana. Hii inaashiria nini kwetu sisi wa Kenya?
Nilikuwa naangalia kwamba huyu mzee Museveni ametawala tangu mwaka wa 1986 Januari 26, na sasa ako na miaka 81.
86 Januari.
Huyu kijana Bobi Wine ambaye alikuwa mwimbaji mbunge ako na miaka 43, amenishinda na mwaka moja. Pale Burkina Faso rais anayetawala alichaguliwa akiwa na miaka 34. Sasa hivi ako na 37. Mimi nataka kumpongeza huyu kijana anaitwa Bobi Wine, maana ameonyesha kwamba wakati wa vijana ni sasa. Vijana sio viongozi wa kesho, ni viongozi wa leo waweze kubadilisha kesho. Maana Museveni ukiona vile anafanya ni kwamba tuko katika ile jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanasema Tanzania kulikuwa na semis.
Uganda ndio tuko semifinal. Kenya wanasema ndio itakuwa finali. Tunafaa kuwa sasa tunazungumzia mambo ya sarufi moja, tunazungumzia vile jeshi moja, mambo ya kisiasa moja na ile tunasema biashara.
Jeshi moja.
Lakini ile tunaona ni tabia mbaya ya ubabe wa kisiasa, kudorora kwa demokrasia, kutokuwa na ile uwazi. Tuko katika karne ya 21. Kuzima mitandao ni jambo la kishamba na kishenzi sana.
Mitandao.
Ile rais anasema wanakosa akili. Hii ni kukosa akili kabisa. Kwa sababu sasa hivi tunafanya uchaguzi wetu ukue siasa ndio sarafu ya kuongoza nchi. Pasipo na uchaguzi wetu unakuwa ni ile kufa kuzikana ama kufa kupona. Na ndio unaona watu wanang'ang'ania katika uongozi. Ni wakati mtu akiwa rais kwa zaidi ya muhula 9 ama hata 10, inasikitisha sana. Hakuna ile kubadilisha kwa mawazo. Kwa hivyo Uganda inaonyesha vile jumuiya yetu ya Afrika Mashariki imedorora kwa hali zote. Na nafikiri ni wakati sasa wa kuamka, na mimi naona Gen Z iko na lengo.
Bobi Wine.
Bobi Wine ambaye ni Gen Z, ile inaitwa millennium. Tufuate hiyo utaratibu na tujue kwamba nchi hizi tutarithi nini watoto wetu. Sio kuchaguliwa tu, lakini kuchaguliwa kufanya kitu ambayo utaachia watu waweze kurithi.
Tunarithi nini baada ya hapa? Daktari, waingie kwenye maandamano, sababu ni kana kwamba Afrika kukosekana jawabu watu hapa nchini, katiba inaturuhusu kuingia kwenye maandamano. Wakenya wanaweza ingia kwenye maandamano waseme hapana, wakatae, waingie kwenye barabara. Uganda inawezekana?
Kakangu, ukumbuke kwamba kama majirani huenda ni rahisi sana kuiga tabia mbaya za majirani, na pengine Tanzania waliiga tabia zetu za maandamano, na tumeona yale yametokea kule ambayo yameweza kutufedhehesha sana na kutupatia wasiwasi. Huenda Uganda wasipate nafasi ya maandamano jinsi sisi wa Kenya hufanya ama vile kumefanyika, kwa sababu tumeona kuzima kwa intaneti ni kumaanisha kwamba hawataki jumuiya ama dunia nzima kujua kile kinachoendelea. Lile ambalo pengine huenda tutawapa nafasi wale majenzi ambao wengi wao wanamshabikia Bobi Wine ni kwamba nafasi ipo na itakapofika itakuwa vigumu kuweza kusimamisha ama kupinga mabadiliko. Wakati huu huenda kura hizi ni kwamba ni zile za transition. Napomtazama Museveni ni kama anafanya transition, kwa sababu tumeona wakiegemea sana upande wa kijana wake ambaye ni kiongozi wa jeshi, na wale wengi ambao wamekandamizwa wamekuwa wakikandamizwa na jeshi. Na ndio hivyo nafasi hii iliyopo ni kwamba singewashauri waingie kwenye maandamano, kwa sababu Uganda hawana tabia kama Kenya, ingawaje Kenya hawali mwaka wa 2024 huenda kwamba tulijaribu kuelekea kule. Uganda ukifanya maandamano huenda tutapoteza wengi, na kwa sababu kwa wakati huu tumepoteza watu kama watano hivi katika kampeni, na tumeona vurugu yote ambayo imekuwa kule. Lile ambalo ningewashauri ni kwamba wabaki watulivu, maana wako chini ya kiongozi ambaye ni wa kiimla.
Wakiimla. Niruhusu ni mlete tena mwanahabari wetu kutoka nchi ya Uganda, Priva. If you're still here with us and Wakenya mtaniruhusu nizungumze Kimombo kwa sekunde, sababu kule Uganda lugha yao ya kitaifa ni Kimombo. Priva, what is the expected outcome of this election? Does Bobi Wine stand a chance to win in this election?
Well, to be very clear, Frederick, there's no expectations that are meant to be communicated to the public except via the Electoral Commission. So everything that is going to be declared, the results, the voter countdown that is already underway, all that is going to be communicated by the Electoral Commission. Anybody who does that is going to be in contravention of the law.
So what does it mean? Do Ugandans, can they ask any question when everything has been counted? Can they ask a question? Is this legitimate? Can they say, kura imeibiwa?
Well, that's going to be difficult because, as you already know, on Tuesday around 6 p.m., they did shut down the internet all over the country. And as such, it is very hard for us to get information from across the country. The feedback that we're getting is from deploying our reporters across the country. So how people will react to the election, that remains to be watched. Again, the Electoral Commission was very clear. They are the only ones that can declare the results.
Thank you very much. Daktari, wakili, wakisema hivi inanikumbusha mwaka 1997 wakati Kivuitu alitangaza nani ameshinda uchaguzi na nchi ikatumbukia kwenye mapigano. Uganda wanasema Electoral Commission ikishatangaza ni hivyo, kila mtu anyamaza naende nyumbani. Taswira ambayo inawapa Wakenya.
Unajua ndugu yangu, inasikitisha kwamba nchi hizi zetu za Kiafrika na sana sana Afrika Mashariki, Kenya ikiwa mojawapo ya nchi hizi, tunatumia bilioni nyingi sana kufanya uchaguzi. Tunatumia muda mwingi sana kutayarisha uchaguzi. La ili hali inakuwa ni kwamba hiyo pesa yote inakuwa ni kazi bure, kwa sababu unakuta kwamba bilioni zinawekwa na ile demokrasia na haki ya wananchi haifuatwi.
Kuna haja ya uchaguzi nchini Uganda na Tanzania. Kenya kuna haja sababu tunapiga kura na watu wanaenda kotini. Kuna haja ya uchaguzi
Unaona kama Tanzania walisema kwamba ukishatangazwa basi umekwisha, hakuna kuappeal, hakuna kwenda kotini huko Tanzania.
kule Tanzania.
Unasikia hapa Uganda hata huwezi ambiwa ni nini inaendelea. Sasa hatujui, unaona mwanahabari hajui ni nini inaendelea, ni kuzungumza ile inaitwa silent kwa whatever. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema kwamba umesikia kwamba kura ilicheleweshwa, hiyo sio demokrasia. Zile kit za kupiga kura zilianguka zote. Hiyo ni
Hata Kenya zilianguka mwaka 2022.
afadhali Kenya kidogo ilianguka, lakini hapa Uganda ulisikia ilifika pahali wakazitupa kando na wakaenda kwa ile manual register. Na unajua unapotumia ile manual register ni kumaanisha kwamba unaweza tu kuweka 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 na kuingiza kwa, hakuna demokrasia pale. Katika karne hii ya 21 unakuta kwamba kuna blackout, giza. Watu wanapiga kura katika giza. Hata wanahabari hawana ile uhuru wa kufanya kutangaza na kusema mambo iko. Kwa hivyo
Tutazungumzia hilo kwa zaidi sababu vituo vingi kule Uganda vimefungwa na intaneti imefungwa. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea athari za uchaguzi wa Uganda na Tanzania humu nchini, sababu sisi ndio tunaelekea kwenye uchaguzi ujao ni zipi? Mapumziko, tukirejea mengi zaidi ndani ya Mduara.
I put my Uganda all over the world listen to what I have done here. I'm a good experiment. I'm a good guinea pig. I put my right kinkumu, that's what they call thumbprint. The machine did not accept it. I put my left, it did not accept it. Why? It could be that when we took them, we used a different angle.
The world should be reminded that we are holding elections in the dark. The internet has been switched off across the country. This is done in order to facilitate the intended rigging of the regime. Otherwise, why would the people of Uganda be denied the right to communicate, and why the Ugandan election should be held in the dark?
Kule ni nchini Uganda. Kyagulanyi anasema wameangusha intaneti ndio waweze kuiba kura. Daktari Luchetu, kufungwa kwa intaneti haswa, sasa tuangalie athari zake humu nchini. Wakati kulikuwa na maandamano mwaka jana, walisema kwa kimombo they slow down the internet. Haikufungwa kweli kweli, lakini wanasema ilikuwa chini sana. Ukitaka kutuma ujumbe unachukua saa nzima kabla ya kutumwa. Athari za kile ambacho tumekiona Tanzania mwaka jana, mwaka huu tumekiona Uganda, mwaka ujao tuna uchaguzi humu nchini. Athari zake ni zipi humu nchini?
Nianze kwa kusema kwamba swala hilo huenda nasi tuweze kujifunza kwamba huenda hata serikali yetu ikafunga internet.
Kumbuka hilo, kwa sababu huenda wakafunga na huenda watatumia sheria. Athari iliyopo ni kwamba mara nyingi ujumbe ambao unahitajika ufikie wale ambao itakuwafikia kwa wakati ufaao hautaweza kuwafikia, na mara nyingi unapata kwamba yale ambayo tunaona kwamba ni kinyume cha sheria ama ukandamizaji ya wale wapinzani yanapata nafasi ya kuweza kutekelezwa, na hiyo ndio wasiwasi mkubwa ambao uliopo, kwa sababu hawa majirani wetu wanapiga kura na sisi ambao tuko nje hatujui chenye kinaendelea. Tanzania tuliona walipofanya hivyo, baadaye tuliona picha ambazo zilikuwa za kusononesha na maafa ambayo yalitokea.
Watu wengi sana waliuliwa.
Hapa kwetu tumeweza kuwa na msingi ambao ni wa demokrasia kidogo, karibu tumekomaa, lakini bado, kwa sababu tunapigania haki zetu kwamba tuwe na uwazi, tuweze kuwasiliana na kwamba hata internet isifungwe, na ndivyo hata kuna wale wameshaenda mahakama kuhakikisha kwamba isifungwe wakati huo, wakidhani kwamba huenda serikali hii ikatumia mbinu hizi. Kwa sababu gani? Wajirani huenda wakatufunza tabia mbaya, kwa sababu tumeona kule Tanzania, tumeona sasa yuko Uganda, na kakangu amesema hapa ndio tutakuwa na finals. Ikiwa ni finals, basi tujitayarishe kwamba tabia hii mbaya lazima tuikemee, kwa sababu sisi kama Wakenya tunahitaji uwazi, na hiyo ndio maadili ambayo jamii tunahitaji kama Wakenya, tunaweza kuwa na msingi bora kwa vizazi vijavyo.
Wakili, wakifunga intaneti hapa nchini, sababu tunajua vijana humu nchini, kutakuwaje?
Ni ile inaitwa don't try that at home. Hapa Kenya wasithubutu, kwa sababu unajua vijana wa Kenya ni wabunifu. Ulikuwa umeona walipo toa intaneti hiyo wakati vijana wetu walikuwa na ubunifu fulani ambao walikuwa wanawasiliana, walitumia VPN.
Walitumia VPN.
Kwa hivyo hapa Kenya tuko na demokrasia mbele kidogo. La muhimu ni kwamba kuna msemo ambaye unaenda katika intaneti unasema tumia Brufen. Mtoto akiwa na joto mpatie Brufen. Mtoto akisokotwa na tumbo mpatie Brufen. Mimi nataka kusema kwamba
Serikali ipewe Brufen.
nchi zetu za Kiafrika wajue kwamba suluhisho, hatuwezi kutumia uchaguzi zetu kama suluhisho ya shida zote. Kwa sababu sasa mtu akishashinda uchaguzi sasa ni kana kwamba hiyo ndio tiba ya tatizo tuko nayo. Siasa, watu wanaenda siasa, ndugu yangu, ili tupate shule. Umeona sasa kwamba kuna sitofahamu katika mashule, ndio maana viongozi wanachaguliwa waweze kusaidia watoto waende kusoma, tupate mwanahabari kama wewe hapa. Watu wanaenda na wakili kama mimi.
Na wakili kama wewe.
Na watu wanaenda siasa ili tupate hospitali. Angalia kama hospitali ya Kenyatta, unasikia kwamba kuna tatizo. Watu wanaenda ili tupate barabara. Hiyo ndio maana tunapiga kura. Sio tu ni mara ngapi utachaguliwa. Si lazima uende term mbili. Unaweza hata enda moja na uache ile inaitwa legacy. Angalia bunge letu la Afrika Mashariki ni ya kazi gani? Ni ya watu kulipa tu mishahara, hakuna kazi wanafanya.
Hobela hobela.
So watu wanapoenda uchaguzi, na Wakenya wajue hivyo, si tu bora uchaguzi, ni uchaguzi bora ambaye baada ya hiyo tutapata matunda, sio ahadi tu, lakini ile inaitwa not just empty promises, lakini ahadi na iweze kutekelezwa. Hiyo ndio maana tunafanya uchaguzi.
Daktari Luchetu, sasa anasema ndiposa tunaenda kwenye uchaguzi. Sasa Waganda tutawaambia nini? Wamefanya uchaguzi au walijitokeza tu kupoteza muda walipotokea kupiga kura?
Wacha nikupe taswira hii.
Nipe dakika moja sababu naelezwa mwanahabari wetu kutoka kule NTV Uganda anataka kuzungumza nasi sababu anajitayarisha kwa taarifa za saa 3 kule Uganda. Priva, if I could engage you for a second. We are asking ourselves, we saw in Tanzania that you cannot appeal the outcome of the elections. Is there an avenue in Uganda where you can appeal this election?
Oh yes, the Presidential Elections Act is very clear on that. If you're very unsatisfied with the presidential election, you might as well appeal to the Supreme Court to review the entire process. And we've seen even in previous years. In 2021, Bobi Wine did, of course, contest the election results. Unfortunately, he had to leave that entire process of appealing the results at a later stage, because I think according to him, he felt like there's never going to be justice at the end of it all, for lack of a better word to use. The previous years, we also saw Dr. Kizza Besigye also contest the presidential elections, went to court, and nothing came out of that other than upholding the election results. So that's basically it, to be frank. They can appeal the elections, they can contest the elections, they can go to court. It's not the same case as it is in Tanzania.
All right. Thank you, Priva. Lastly, how has it been for you, journalists?
But just maybe just before I go, just going back on the election day, I think it is important to note that although we had these issues early morning, the delay of polling materials arriving at different polling stations, the failure of the biometric machines working effortlessly, we saw the Electoral Commission chairman actually gave an extension of 1 hour.
We know. Yes, yes. Yes.
So the voting process that should have stopped at 4 p.m. ended up extending up to 5 p.m. as well.
Thank you so very much. Finally, just before I let you go, how has it been for you as journalists in Uganda in covering this election?
To be frank, it has been largely peaceful. There are just a few isolated incidents where like tear gas was used to disperse the crowds, and it only happened at one polling station that I know of, and it's called Kanaba Trading Center in Ndejje Division. That's where people were, I feel like they were disgruntled. It was midday, polling materials hadn't arrived, so I think in demanding for answers, tear gas was used, I mean, to disperse the crowds in that regard.
All right, thank you very much, Priva Nuwamanya, all the way from Uganda, from NTV Uganda, back here in Kenya. Daktari, sijui ni mimi nasoma vibaya kule Uganda, ni kana kwamba kila mtu amenyamazishwa kuzungumza zaidi ya kile ambacho wanastahili kuzungumza, au nasoma kalenda yangu kivyangu?
Mungu anapea kila mtu kalenda yake. Jambo la ambayo ningependa kuambia wana Uganda, wajitie nguvu, wajitie moyo. Tulikuwa na KANU katika nchi hii ambaye hatungeweza kuwa na kikao kama hiki,
Hatungezungumza hata moja kwa moja, hatungezungumza.
hatungezungumza. Kwa hivyo nataka kuwatia ndugu zangu wa Uganda kwamba mbele iko sawa. Tulikuwa pale na Mungu alitusaidia na tukajitia nguvu. Kile ningependa kusema ni kwamba umeona kama nchi ya Canada, nilikuwa Canada mwaka uliopita, walikuwa na uchaguzi. Hauwezi dhania kwamba kuna kitu inaendelea, maana uchaguzi ni sehemu tu kidogo ya ile duara, sio duara nzima, ni sehemu tu kidogo.
Kuna uchaguzi.
Unakuta huku kwetu Afrika na Afrika Mashariki siasa ndio inatawala ile duara nzima.
Kila kitu.
Ile duara izunguke ni siasa ndio inafanya nini? Ile hali tunasahau mambo ya uchumi, na unakuta kwamba hata kama Amerika, angalia, wako na wapiga kura wengi zaidi. Huko unapiga kura yako, unatuma kwa sanduku la posta,
Na tunajua haitachukuliwa na mtu
na unajua kwamba hiyo kura yako itafika na itahesabiwa kwa halali.
na itahesabiwa.
Hata huku Kenya hiyo ni ndoto.
Usijaribu.
Barua ya kawaida tu itapotea kwa njia. Umeona sasa? So ile kitu ya muhimu ni kwamba biashara inafaa, kama sasa leo Uganda kila kitu imesimama. Biashara inafaa kuwa inaendelea hata baada ya uchaguzi.
Tanzania.
Tanzania vile vile. Unaona sasa? Kwa hivyo na asasi za serikali kama jeshi na polisi sio ya kulinda wale ambao wako katika madaraka, ndio inaitwa utumishi kwa wote. Tunaona nchi zetu za Afrika polisi wanatumiwa kisiasa. Ukiingia pale wanatumia sasa kudhulumu wale ambaye ni wapinzani. Tunafaa kuwa na ile uhuru wa kujieleza, katiba iko, sheria iko. Tukifuata tutakuwa nchi ambaye iko mbele kidemokrasia. Tushindane na jumuiya zingine za dunia, ndio tukue na duara vile tunazungumza, duara ambaye iko sawa, sisi wote tushindane na vile nchi zingine zinafanya.
Daktari, nikulete hapa na nikuulize. Juzi Martha Karua amesema kwamba marais ambao watakuja wanne wazingatie wawe ni watu wa one term. Je, Kenya ielekee hapo ambako mtu anakuja anaongoza kwa mhula mmoja, anaondoka, anaachia mwingine aendeleze kile ambacho aliachia? Sababu kilio chake kilikuwa ni kuwa rais akiingia, kitu cha kwanza ambacho anakifikiria ni vile ambavyo atarejea kazini baada ya miaka 5.
Kwa hivyo anaanza kujitayarisha, kazi inakuwa ni chache sana. Twende upande huo kama kule Rwanda, muhula moja moja moja.
Kakangu, ukumbuke kwamba demokrasia ni ile kwa kimombo tunasema alien to Africa. Mwafrika mara nyingi amekosa maadili ya kuendeleza demokrasia ambayo imeletwa na Waingereza ama imeletwa na wazungu. Mfano ni ule unaofanyika kule Uganda, kwa sababu hawaamini demokrasia. Hapa kwetu ni kwamba kuna ile winner take it all, na ile ndio tatizo kubwa, kwa sababu msingi wa siasa zetu ni ukabila, ambapo kiongozi anapopata uongozi anaanza kufanya juhudi vipi ataweza kuhakikisha kwamba amebaki hapo, kwa sababu kuna mambo ama matunda fulani ambayo ataweza kuyavuna akiwa kwenye uongozi. Na hiyo ni kwa sababu tu maadili yetu ndio mabaya, sio kwamba jambo hili hatuwezi kulishughulikia ipasavyo. Lakini kwetu kumbuka kwamba rais ambaye ametuweka kwa njia panda katika hali ya kuweka katika kampeni ni huyu ambaye tulio naye, kwa sababu yule ambaye tulikuwa naye pale awali ni wale ambao pengine alipopata kiti alishughulikia masuala fulani na ajenda za manifesto kuweza kuyatimiza. Lakini ikiwa mwenendo kama huu utaendelea, basi mimi nashabikia lile swala ambalo Martha Karua anasema tufanye one term alafu unaendea. Kwa sababu gani? Vipi tutaweza kuendeleza utaifa ikiwa kwamba rais hatawajibika kwa kutekeleza wajibu wake, ila kwamba anatoka kwenye hali ya campaign kwa sababu anataka kiti kwa miaka ama muhula mwingine wa pili. Vipi taifa linaweza kujiendeleza? Na nipeane mfano. Ikiwa tutatilia maanani siasa zetu kwamba rais akiingia uongozini atatekeleza wajibu wake, basi inamaanisha hata wakati huu hatutakuwa na swala lolote kuhusu campaign ama swala ambalo linaegemea upande ambao kuona kwamba wanaanza kuzingatia mambo ya pre-election coalition, pre-election agreement. Jamani, tuna mwaka mmoja, lini tutawatekelezea Wakenya kazi? Na ndio hivyo mimi naona kama ikiwa hatutaweza kurekebika katika tabia zetu, basi itabidi turejee kwenye sheria tuangalie ni vipi tutajirekebisha ili haya maadili, na pengine hata wakati fulani hatuhitaji mabadiliko ya sheria, ni maadili yetu tu, vipi tutawashikilia viongozi wawe accountable kwa katiba na kwa wananchi wa kawaida.
Tukimalizia, Kanchory, anasema turejee kwa mfumo wa muhula mmoja. Kuna lolote ambalo litafanyika kwa muhula mmoja au viongozi wataingia hapo na ni kumega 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 hadi mwisho?
Ndugu yangu, unajua uchaguzi Kenya tumeifanya kama biashara. Vile mtu anauza mboga pale, mtu anaingia, vyama vyetu vimekuwa za biashara. Na unajua siasa inafaa kuwa ni uongozi wa utumishi, kutumikia wananchi. Tufikirie kuhusu kizazi kinachokuja, sio kila mara tunafikiria uchaguzi ujao. Angalia wale wamechaguliwa kutoka asubuhi mpaka jioni, ni siasa tupu, hawaongei pahali wamefikia.
Siasa.
Jambo la pili, unakuta kwamba zile zinaitwa system, miundo mbinu zetu zimeegemea upande wa siasa. Ni kana kwamba leo watu wawili wakikosa kusalimiana, unaweza kosa kuja kazi, una watoto wanaweza kosa kwenda shule. Haifai kuwa hivyo. Ni ile huko wa Marekani, nilikuwa Marekani wakati Donald Trump alijaribu kuuawa akapigwa risasi. Rafiki yangu akaniambia tunaenda out. Nikamwambia tunaendaje out na jina na kiongozi mkuu ambaye anataka kuwa rais amepigwa risasi?
Na rais,
Akasema no, hiyo ni yao, sisi tunafanya yetu.
maisha inaendelea kama kawaida.
Maisha yanaendelea kawaida.
Ingekuwa humu nchini?
Dunia ingesimama, duara ingesimama. Kwa hivyo kile ya muhimu zaidi ni kwamba viongozi wakuwe na utu na huruma kwa wananchi. Ukiona kwamba elimu haifanyi kazi, na unajua elimu ndio utapata maprofesa na madaktari. Mambo yetu ya hii inaitwa SHA na SHI haifanyi kazi, inakuwa changamoto. Kile mimi unakuta kwamba pesa ya serikali inawekwa kwa till number.
Tukimalizia.
So kuna mtu ako na pin pahali katika wakati kama huu. So tubadilishe nchi, tuache kufikiria mambo ya uchaguzi inayokuja, tufikirie kizazi inayokuja. Na mimi nataka kuambia vijana, wao ni viongozi wa sasa wa kubadilisha kesho.
Anaitwa Dr. Daniel Kanchory. Unasimama kiti kokote?
Senator mtarajiwa wa kaunti ya Kajiado.
Luchetu unasimama?
Nitatangaza wakati utakapofika.
Haya, daktari, hata wao ni wanasiasa. Tumeingia mwaka wa siasa, mwaka 2026 na 2027. Tunatarajia kampeni humu nchini zitanoga na zitaanza kwa kasi, zishaanza kwa kasi. Shukran sana kwa kutazama NTV Jioni na vile vile kutazama Mduara. Mimi naitwa Frederick Muitiriri, alikuwa Daktari Daniel Kanchori na vile vile Daktari Luchetu Likaka. Hawa wawili wanaelewa mambo ya siasa za kanda sana, na kule Uganda tulikuwa na Priva Nuwamanya ambaye ni mwanahabari wetu kutoka NTV Uganda. Uwe na usiku mwanana, wewe ni mtu wa maana sana. Shukran kwa kutazama. Thank you very much.